Yo, what's up everybody? I am Tende Sei na hii ni Angobiz TV, na wewe mtazamaji wa Angobiz TV na kusii uweze kusubscribe account yetu ya YouTube. Wacha comment yako hapo, unaweza ukalike video hii. Na leo nakuletea story inayomhusu mtu mzima Diamond Platnumz. Unajua ndani ya hizi siku mbili tatu hapa, story kubwa zaidi inayotrendi katika mitandao ya kijamii ni story ya msanii wa kizazi kipya Diamond Platnumz kusemekana kwamba amefunga ndoa na bibie Zuhura ama Zuchu. Sasa hii story imeenda mbali zaidi ya hapo kufunga ndoa na mpaka watu wameanza kuleta makisio ya story zingine. Sasa kabla tujafika huko, natamani ujue siku mbili nyuma Diamond Platnumz alishare post yake Instagram ikiwa na ujumbe mzito sana, lakini ndani yake iliambatana na picha yeye akiwa amemshika kichwa bibie Zuhura kwa maana ya Zuchu, kana kwamba vile anamsomea dua baada ya ndoa. Lakini picha iliyofuatia alionekana yeye Diamond Platnumz yuko na Sheikh kama vile anaozeshwa, na picha zingine zote zinaonyesha yeye na Zuchu. Hivyo kwa zilikuwa ni picha nyingi sana, lakini zilikuwa zimeambatana na ujumbe ambao ulionekana ni ujumbe mzito, ukiwa na maana kama kuna jambo lingine tofauti, lakini hiyo quotation inayohusiana na ndoa ilikuja mwishoni. Kwa wewe ambaye ulikuwa hujapata kupitia huo ujumbe wa Diamond Platnumz au ulikupita, nataka nikusogezee hapa ili na wewe uweze kuelewa hiki ambacho nitaenda kukizungumzia baada ya ujumbe huu. Linganisho wa story ya juu na ya chini. Sasa amekuja anyways, kama vile ni NB nota bene. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa. Ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa, akiwa ameandika kwa herufi kubwa kwamba huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ilikuwaje. Sasa huu ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameushare kwa mashabiki zake wa Instagram akiambatanisha na hizo picha ambazo unaziona hapo, na ikiwa na maana fupi ya kuonesha kwamba Diamond Platnumz ameoa au ameshawahi kuoa. Lakini sasa ukifuatilia baada ya hiyo posti, kama kawaida wa Tanzania au mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuja wamecomment wengi. Kuna ambao wengi wametoa pongezi hapo, kuna ambao wamekuja Diamond usituvuruge, sisi tulichokiona tu hapo kwamba umeandika kwamba umetugia taarifa kwamba wewe umeshaoa. Kuna wengine wanasema tu kwamba anajikomba tu, cha msingi anatakiwa kuoa. Kuna wengine ambao hawajaamini kama hii ni posti kwa ajili ya ndoa, lakini wengine wameamini kwamba ni posti ya ndoa. Sasa baada ya hilo kutokea, watu wa karibu ambao wapo karibu na familia ya WCB, familia ya Wasafi, hapa nikiwa namzungumzia Juma Lokole, yeye kupitia kipindi cha Mashamsham alipata kusema mambo kadhaa. Yeye alikuwa anazungumzia situation hii ya Diamond kuoa. Alisema kwamba Diamond Platnumz amemuoa Zuhura au amemuoa Zuchu, na hii ndoa ilipata kufungwa toka mwezi wa pili. Kwa maana mpaka sasa hivi hapa unavyosema wana zaidi ya miezi 4 ndani ya ndoa, lakini walikuwa hawakuhitaji jambo lao hilo litangazwe. Sasa kazi imeanzia hapo, na hapo ndipo kwenye jambo kuu zaidi, kwa sababu watu wengi wamekuja na comment tofauti tofauti kuhusiana na hiyo statement, kwa nini wameoana alafu hawakutaka ndoa yao itangazwe kwa kipindi hicho. Kuna watu ambao walisema hii ndoa ilikuwa imeolewa kabla ya mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo ilikuwa wanaogopa kutangaza kwa sababu itaonekana kama vile ni ndoa ya uji, kama vile wameoana kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, walishindwa kutangaza. Kuna wengine walikuwa wanasema kwamba wanaona kama Diamond Platnumz kipindi kile anaoa haikuwa wakati mwafaka kwa yeye kuifanya kama harusi kubwa sana kwa sababu ya shughuli zake za kikazi, na hii sasa hivi ameposti hii posti ni kama vile ni alert, kama vile anatoa notification kwa watu kwamba wajiandae, tukio linalokuja kwa ajili ya sherehe ya harusi ni kubwa. Kwa hiyo wengine wametafsiri hii posti ya Diamond Platnumz kipindi hiki ni kama posti ambayo inawaandaa watu wakae mkao kwa ajili ya kushuhudia au kusubiria kuona shughuli kubwa au harusi kubwa ambayo itafanywa tukio sasa la harusi baada ya ndoa yenyewe kuwa imefungwa yeye na Zuhura. Kwa watu kama vile wajiandae kwamba jambo kubwa linakuja, na kama unavyojua WCB Wasafi hawanaga shughuli mbovu kama wenyewe wanavyosema kwamba hawana jambo dogo. Kwa mimi nitakuwa nakuletea hizi story, Ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinatokea, ziwe kubwa au ndogo, kupitia hapa Angobiz TV. Usiache kusubscribe account yetu ya YouTube Angobiz TV, lakini pia unaweza ukalike video hii, unaweza ukaacha comment yako hapo. Wewe unasemaje kuhusiana na hili tukio la Diamond Platnumz kushare video zake za kuwa amemuoa bibie Zuhura? I am Tende Say, see you next time. Ciao.